Ile dawa nimebakiza kama ya wiki moja hivi itaisha, na nimechukua pesa nyingine lengo ili ninunue dawa nyingine, kwa sababu niliona labda ile mara ya kwanza nilitumia dozi moja alafu ikaisha mwezi mzima sina hela. Sasa hivi nilivyokuwa natumia nilikuwa naweka hela kidogo kidogo na nimekuja nayo. Kwa sasa sijui ndo tuanze kuandika kuanzia tarehe ya leo, maana tunasema humu rekodi haipo. Swali lingine kaka, naomba nijue kwamba hapo unaposubiria kipimo, hivi unaweza ukawa unatumia dawa hizi alafu ukaenda kupima CD4 zikawa juu, alafu vile virus wakawa wanaendelea kuzalisha, yani vile vijidudu, inawezekana?
Sijakuelewa na maana gani?
Yani vijidudu vile si wanasema vinazalishwa kwenye damu, na mimi sina kunywa dawa hii.
Mm. Mm.
Je, ninavyokunywa dawa inawezekana ikawa yani CD4, yani kiwango changu cha CD4 ziko juu, alafu akienda kupima kwenye viral load ikaonekana vile vijidudu bado vinaendelea kuzalishwa kwa kiwango cha juu, inawezekana hicho kitu?
Mm. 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 Kwa nini umeuliza hivyo?
Kipindi kile nilitumia ile dawa ya kwanza,
Mm.
ikawa nimeenda umenichukua damu, kwa sababu kule wananipa dawa kama kawaida nachukua, lakini situmii.
Mm. Mm. Mm.
Waliponichukua damu, tarehe walionipangia niende, nikaenda kama kawaida.
Mm. Mm.
Nilipofika pale akaniambia, Walda,
Mm.
mbona inaonekana kwamba kama vile hutumii dawa?
Mm.
Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia uzalishaji wa vijidudu umepungua kidogo sana.
Mm. Mm.
Nikamwambia sijui, lakini mimi dawa natumia.
Mm.
Akaniambia sawa. Akanipa dawa zingine nikaondoka.
Mm.
Wakanipangia tena tarehe nikaenda. Nilipoenda akaniambia sasa itabidi tukuchukue damu ili tupime CD4.
Mm.
Nikamuuliza kile kipimo ulichonichukua damu siku ile kilikuwa ni cha nini na hiki cha nini?
Mm. Mm.
Akaniambia kile tunaenda kupeleka kupima viral load, kwa kauli yake, maana mimi sio mtaalamu, lakini alinitamkia hivyo, ambayo akaniambia hiyo inaonyesha uzalishwaji wako vijidudu katika damu viko kiwango gani.
Mm. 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 Mm.
Hiki ni hii damu unayokuchukua leo ni damu ambayo tunaenda kupima CD4.
Mm.
Nikamwambia kwani ni vitu viwili tofauti? Akaniambia ndio, ni vitu viwili tofauti. Nikamwambia kwa kuna uwezo wa kwamba CD4 ikawa ziko juu alafu hivyo vikawa vinaendelea kuzalishwa kwenye damu.
Mm.
Akaniambia ndio. Lakini sikuweza kubisha kwa sina utaalamu.
Mm. Mm.
Akasema ngoja nikienda kwa daktari nitamuuliza.
Mm. Mhm. Kwa nini virus walipungua kidogo na wewe hutumii dawa? Ukumuuliza, kujiuliza na kama ulijiuliza ulipata jibu gani?
Nilijiuliza
Mm.
nikawa nimepata jibu kusema kwamba kwa vile jibu ambalo nilipata kwangu kwa mimi kwa akili yangu, nikasema labda nilipokunywa ile dawa ilipoisha, nilikaa tena mwezi mzima sina pesa, nikawa sijaja kuchukua dawa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikasema labda ile ilipelekea kwamba nilikuwa labda bado sijapona vizuri, kwa ndo maana kwa watu wamepungua kidogo kwa akili yangu mimi, lakini nilijibu hivyo.
Mm. Mm. Kidogo waliopungua walikuwa kidogo kiwango gani?
Alinitajia kiwango ila nimesahau, labda TB nikienda kwa vile wanajaza, kuna sehemu wanajaza kwenye yale makadi, nitaangalia alafu nitanoti.
Mm. Mhm.
Tunaweka humu.
Mm, tupo kwenye dustbin.
Ilikuwa nikasema acha tu nilibane kadri iwezekanavyo,